Karibu mtazamaji wa Uchaguzi TV katika kipindi cha Mezani Leo, kipindi ambacho kinazungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kama utakumbuka mtazamaji wa Uchaguzi TV, hivi karibuni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa kule katika mkoa wa Dodoma. Na katika kufanikisha kipindi hiki tuko na mratibu wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Iringa, Bi Sifael Kivamba, pamoja na mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali katika mkoa huu wa Iringa, Bwana Fidelis Filipatali. Karibuni sana. Naam, tuanze mazungumzo yetu na mwenyeji wetu hapa, mratibu wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura hapa katika mkoa wa Iringa. Tunavyosema mratibu wa uboreshaji, mratibu ni nani na anapatikanaje na majukumu yake ni yapi katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura?
Asante ndugu mtangazaji. Mratibu ni kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ni mtumishi yoyote wa umma anayeteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuzingatia sifa, weledi na uzoefu katika mazoezi haya ya uchaguzi au shughuli za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ujumla. Majukumu yake makuu ni kuratibu maelekezo yote na maagizo yote yanayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kama kwenye kuratibu mazoezi mbalimbali, upokeaji wa vifaa, mafunzo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na tume katika ngazi ya halmashauri.
Hebu tuambie sasa, uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa huu wa Iringa unaanza lini na utafanyika kwa siku ngapi?
Asante ndugu mtangazaji. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Iringa unatarajia kuanza tarehe 27 mwezi wa 12 na unatarajia kukamilika tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Asante. Naam, tuje kwako Bwana Fidelis ambayo inatokea kwenye Baraza la Kitaifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali hapa katika mkoa wa Iringa. Tunaposema asasi za kiraia tunamaanisha nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Asasi maana yake ni taasisi zote zilizoko ndani ya mkoa wetu wa Iringa ambazo zinafanya kazi ndani ya mkoa na hizi zote ni mashirika ambayo sio ya kiserikali. Tunaweza kusema ni NGOs, FDOs, CBOs, club mbalimbali, lakini lazima ziwe zimesajiliwa na zinatambulika kutoka kwenye wilaya, zina utambulisho, ndio zinaingia kwenye umoja huu wa asasi.
Sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tunafahamu kwamba inashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo asasi za kiraia. Hebu tufahamishe ushirikiano wenu na tume, yani ukoje?
Niseme wazi kama mjumbe wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoa wa Iringa na Kongo, tumekuwa tukishirikiana vizuri sana mpaka sasa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yameweza kupata nafasi hizo kwenye tume hii huru ya taifa ya uchaguzi kuhakikisha yanaingia, manake yametambulika pia kuwa ni mashirika haya ni wadau muhimu ambao wanafanya kazi na jamii. Kwa hiyo tumefurahi sana na tumefarijika sana kama mashirika au asasi kushirikiana pia na tume huru. Ndani ya mkoa wa Iringa tuna mashirika yapatayo 183 na kati ya haya yako ambayo yaliweza kuomba kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na yakapata kibali kutoka tume. Haya mashirika manne na yanafanya kazi katika mazingira yetu na jamii zetu huko tunakofanya kazi.
Sasa turudi kwako mratibu wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura hapa katika mkoa wa Iringa. Uboreshaji wa daftari la kudumu hapa katika mkoa wa Iringa, walengwa wake ni wakina nani au unawalenga wakina nani na sifa zao ni zipi?
Asante, nashukuru.
Uboreshaji wa daftari la kudumu katika mkoa wa Iringa, uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Iringa unawalenga hasa raia wa Tanzania waliofikisha umri wa miaka 18 ambao hawajawahi kuandikishwa na wale wenye umri wa zaidi ya miaka 18 na wale ambao watafikisha miaka 18 ifikapo tarehe ya uchaguzi mwaka 2025. Lakini pia wale wenye akili timamu ambao wamewekwa kizuizini kwa namna yote, lakini waliofungwa si zaidi ya miezi 6, waliofungwa kifungo gerezani si zaidi ya miezi 6. Hao ndio wahusika wakuu na walengwa wa zoezi hili.
Asante. Kwa hiyo mmejipangaje kama mkoa wa Iringa katika kufanikisha zoezi la uboreshaji?
Sisi kama mkoa wa Iringa tumejipanga kuboresha vyema daftari la kudumu la wapiga kura kwa kufanya mambo mbalimbali kama vile mafunzo. Tumeshafanya mafunzo ngazi ya mkoa, tunatarajia mafunzo pia yatafanyika ngazi ya majimbo na kata, lakini pia tumekwisha kupokea majina kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya watendaji ngazi ya vituo vya uboreshaji kama waendeshaji wa BVR na waandishi wasaidizi. Lakini pia tumejipanga vyema kuhakikisha vituo vyetu vinakuwa ni vile vinavyofikika na vinavyojulikana na wananchi. Kwa mkoa wetu wa Iringa msimu huu ni msimu wa mvua, kwa hiyo tunajitahidi vituo vyetu viwe na usalama. Hata kama wananchi watafika kipindi ambacho mvua itanyesha, basi watapata huduma bila tatizo lolote. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wasiogope, wakaribie. Tumejipanga vyema kuhakikisha zoezi hili linakamilika kwa mujibu na kama lilivyotarajiwa.
Tunarudi kwako mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Serikali hapa katika mkoa wa Iringa. Umesema kwamba kuna baadhi ya asasi ambazo zimepata vibali kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, asasi 4. Sasa mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnatekeleza mwongozo wa elimu ya mpiga kura ambao mlipatiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni vizuri tukatambua haya mashirika ambayo yanafanya kazi kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Iringa kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Tunayo Madea, tuna Isiso ambaye ni umbrella. Maana yake yako mashirika mbalimbali ambayo yameungana, yana ile umbrella inaitwa Isiso, basi nao hao wamepata. Lakini tunao Tawiliko, na ni shirika ambalo liko ndani ya mkoa wa Iringa, lakini kadhalika tunao AVCD, ni shirika ambalo liko hapa hapa Iringa, nao wapo wanatoa elimu na kuhamasisha masuala haya ya kuboresha uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Kwa hiyo sisi kwa kufuata miongozo iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa, tuna jaribu kuhamasisha jamii, lakini na kutoa elimu kufuata mwongozo ambao tume imesha yapatia mashirika, imetoa elimu kwa mashirika na sasa wako field wanafanya kazi.
Asante sana mwenyekiti. Tuje kwako mratibu wa uboreshaji katika mkoa huu wa Iringa. Zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linahusiana na mambo gani?
Asante ndugu mtangazaji, zoezi hili linahusiana na utoaji wa kadi mpya kwa wapiga kura waliofikisha umri wa miaka 18, wale wenye sifa. Pia linahusisha uhamishaji wa taarifa za wapiga kura ambao walikwisha kujiandikisha kwenye daftari lakini wamehama maeneo yao ya uchaguzi. Lakini pia linatoa fursa kwa wapiga kura walioandikishwa ili waweze kurekebisha taarifa zao ambazo zimekosewa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Eneo lingine linatoa nafasi ya kutoa kadi kwa wapiga kura ambao walikwisha kuandikishwa lakini kadi zao zilipotea au kuharibika. Lakini eneo lingine linahusisha ufutaji wa taarifa za wapiga kura ambao walikwisha kuandikishwa lakini wakapoteza sifa, kwa mfano waliofariki.
Naam.
Ndio.
Shukran sana. Tuje kwako mwenyekiti. Tunaposema Kuna asasi zimepata vibali kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hivi tuambie ni utaratibu gani ambao ulitumika mpaka hizo asasi zimepata vibali?
Utaratibu, ndugu mtangazaji, ilikuwa lazima kusikiliza na kusoma yale matangazo ambayo yametolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini ilikuwa lazima kuandika barua ya maombi kwa ajili ya kutoa elimu hiyo.
Kwa maana asasi hizi zilipata matangazo kutoka tume.
Ndiyo. Na kama mashirika ambayo yapo yanasaidiana na serikali kutia nguvu kwa jamii, sasa ilikuwa lazima waweze kusoma yale matangazo. Baada ya hapo, sisi kama mashirika tuliomba. Baada ya kuomba namna ya utoaji wa elimu hiyo ya mpiga kura. Baada ya hapo tukupata mafunzo elimu kutoka kwenye tume, ili kile unachoenda kuambia wananchi au jamii kiendane na miongozo, lakini kutoa taarifa kwenye mamlaka zile za kiserikali kama vile mkoa, wilaya, kata, mitaa na vijiji. Asante sana.
Nashukuru sana. Turudi kwako mratibu wa uandikishaji katika mkoa huu wa Iringa.
Ndio.
Na Iringa inatarajia kuandikisha wapiga kura wangapi ifikapo mwisho wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura?
Asante ndugu mtangazaji, mkoa wa Iringa unatarajia kuboresha daftari hizi kwa kuandikisha wapiga kura 111,872.
Naam, shukran sana. Basi tuje kwako mwenyekiti. Umesema kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa matangazo na nyinyi mkaomba na hatimaye mkapata vibali kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura, na ulisema kwamba mliitwa tume kwa ajili ya kupata elimu au kupata mafunzo ya kutekeleza jukumu hilo. Ni miongozo gani au mwongozo gani ambao Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeuweka kwenu na mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnatekeleza ambayo yako katika mwongozo huu ili kufanikisha zoezi la uboreshaji wa daftari?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli tume imetupatia mwongozo, na huu mwongozo tumeusoma, tumeuelewa, na katika mwongozo huu tuna tafasili kile ambacho kiko kwenye mwongozo. Na moja ya mambo muhimu ni kwamba tunapoenda kwa jamii, sisi hatuangalii vyama vya kisiasa, tunakwenda kwa watu wote, walemavu, tunakwenda kwa jamii yote inayotuzunguka. Ndivyo mwongozo wetu unavyotutaka. Na tunatumia njia mbalimbali kwenye mikutano ambayo kunakuwa na mchanganyiko wa watu, tunatumia vyombo vya habari kama television, tuna redio ndani ya mkoa wetu wa Iringa.
Naam.
Asante sana.
Tungependa kufahamu kuhusiana na mafanikio yenu kama asasi za kiraia katika kutekeleza majukumu haya wakati wa uboreshaji.
Asante mtangazaji. Kwa kweli mafanikio ni makubwa. Mafanikio ni makubwa sana kwa sababu tumeifikia jamii, na ukizingatia nguvu tunayoitumia kwenye jamii, sisi tunaishi na jamii na unakuta jamii imehamasika. Na mfano mzuri ni kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hakika kumekuwa na namba kubwa sana ya watu wamebadilika, unakuta wanaenda kujiandikisha. Kwa hiyo kwa kupitia wadau, kwa kupitia mashirika au NGOs, kwa sababu ziko kule vijijini, ziko kwenye grassroots, na hivi jamii inahamasika na inapata elimu ile kwa ujirani sana, tukisaidiana na serikali.
Asante mwenyekiti. Turudi kwako mratibu wa uboreshaji katika mkoa huu wa Iringa. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa ushirikiano au inashirikiana na wadau wa uchaguzi, kwa maana vyama vya siasa na wadau wengine. Na vyama vya siasa vimepewa fursa ya kuweka mawakala katika vituo vya kuandikisha wapiga kura.
Ndio. Ndio.
Hebu tueleze mawakala hawa ni kina nani na majukumu yao ni yapi katika vituo vya kuandikisha wapiga kura?
Mawakala wa vyama vya siasa kama jina lao lenyewe linavyosema ni mawakala, ni wawakilishi wa vyama mbalimbali vya siasa wanakotokea. Majukumu yao makubwa ni kuwatambua wananchi wanaofika kuandikishwa kwenye kituo kama ni raia wa Tanzania. Ndio majukumu yao makubwa, lakini pia kuwasaidia watendaji kwenye ngazi ya kituo kufanya kazi yao bila bugudha. Ndio.
Nashukuru sana. Turudi kwako mwenyekiti, na tumezungumza mambo mengi kuhusiana na majukumu yenu katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Hebu tufahamishe, kuna changamoto yoyote katika kutekeleza jukumu hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura au kwenye kutekeleza majukumu yenu?
Ni kweli ndugu mtangazaji, asasi kwa kweli hizi ambazo zinatoa elimu ndani ya mkoa wetu wa Iringa zina changamoto. Changamoto haziwezi kukwepeka. Tuna changamoto ya rasilimali fedha, na kiuhalisia kwamba haya mashirika mara nyingi ni majitoleo zaidi. Tunatafuta hata suluhisho, hata kama fedha hakuna, lakini tunaona namna gani tuweze kuwafikishia elimu watu wetu.
Hebu fafanua vizuri mwenyekiti, ukisema majitoleo zaidi unamaanisha nini?
Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali au asasi zenyewe zinafanya voluntary, kwa kujitolea zaidi.
Inafanya kazi kwa kujitolea.
Sasa hata kama vijiji ambavyo vimepangwa na kuna bajeti yake ambayo vimepewa, sasa kijiji kinachofuata hakina budget, lakini wanatumia ile rasilimali fedha iliyoko kidogo kuweza kuwafikia hata kijiji kinachofuata. Mathalan vipeperushi. Vipeperushi pia ambavyo vimetolewa havikutosheleza idadi ya vijiji vyote. Sasa ni majukumu ya sasa kuhakikisha wanazalisha vipeperushi vingi zaidi ili kuhakikisha wanawafikia wanajamii au watu wote kwenye maeneo yao. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto chache ambazo mashirika au asasi zinapitia, lakini tunaendelea kuhakikisha tunaweka nguvu jamii yetu inapata elimu kwa miongozo ya Tume Huru ya Uchaguzi. Asante sana.
Turudi kwako mratibu, katika kutekeleza jukumu hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ni mambo gani ambayo unaweza kuona yanaweza kuwa ni changamoto katika kufanikisha zoezi hili, na labda mmejipangaje katika kuhakikisha kwamba changamoto hizo zinakabiliwa ipasavyo ili kufikia lengo la uboreshaji?
Ndio. Asante ndugu mtangazaji. Changamoto ambazo tunatarajia katika uboreshaji wa daftari hili la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Iringa, kwanza kabisa kipindi tulichopo au msimu tuliopo katika mkoa wa Iringa ni msimu wa mvua, na kwa hivyo ni kipindi cha kilimo. Kwa hiyo tuna hofu kwamba wananchi wengi wa mkoa wa Iringa muda mwingi wanaotumia kufanya kazi mashambani. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa changamoto namba moja, kwamba wengi watakimbilia mashambani. Lakini changamoto nyingine ni wananchi kutofahamu au kutofautisha zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura na lile lililopita la mkazi ambao lilikuwa ni maalum kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini changamoto nyingine ninafikiri kwamba wananchi tuna tabia ya kuona siku 7 tunazopewa kwa ajili ya kazi au siku ambazo tunapewa kwa ajili ya kazi fulani. Kwa mfano kwenye uandikishaji wa daftari la wakazi kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi tuliona zilikuwa ni siku 10, lakini bado hazikutosha. Kwa hiyo ule tunachukua kama uzoefu kwamba hata kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, wananchi kwa sababu ni mkoa huu huu na tuliona wanaweza kuona siku ni nyingi. Lakini mimi nitoe rai kwamba siku hizo sio nyingi, ingawa zinatosha kufanya jambo, kuboresha. Kama tulivyosema hapo awali, uboreshaji unatarajia kuanza tarehe 27 mwezi wa 12 na kukamilika tarehe 2 mwezi wa kwanza. Wananchi wajitokeze, hasa siku za mwanzoni. Huwa wengi hawana utamaduni wa kwenda siku za mwanzo, wanasubiri muda unapokwisha kwamba nitaenda, mbona muda bado. Mimi nitoe rai kwa wananchi wenzangu, tujitokeze kwa wingi siku za mwanzoni kabisa ili tuepuke hii ya kwenda mwishoni. Asante ndugu mtangazaji.
Na mmejipangaje Katibu, katika kuhakikisha sasa mnakwenda kule katika maeneo ambako wapo hawa wananchi kuwahamasisha, kwa maana njia za kuhamasisha na kuwasisitiza wananchi kujitokeza kushiriki katika uboreshaji huu.
Ndugu mtangazaji, sisi tumejipanga kutoa elimu zaidi. Tumejipanga kutoa elimu zaidi kwa kutumia vyombo vya mbalimbali tulivyo navyo. Tutatoa elimu kupitia vyombo vya habari kama maredio, television pale inapobidi, magazeti, tuna local radios hapa Iringa kama nilivyokwisha kusema, tuna vipeperushi, pia tutatumia midahalo mbalimbali. Tumejipanga kufanya hivyo. Kwa hiyo viongozi mbalimbali wa dini, wazee wa mila na makundi haya tumekuwa nayo pia kwenye mafunzo na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ilitambulisha zoezi hili. Kwa hiyo tunaamini tutawatumia hao pia kwa ajili ya kuhamasisha wananchi ili waweze kujitokeza kwa ajili ya kuboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, waweze kujitokeza hasa wale wananchi wenye sifa za kuandikishwa.
Asante.
Asante.
Turudi kwako mwenyekiti. Unatoa wito gani sasa kwa, umesema hiyo asasi au shirika lenu lina wanachama wengi, mnatoa wito gani sasa ama kwa wanachama au kwa wananchi ambao wapo katika mkoa huu Iringa na pengine wana sifa za kushiriki katika uboreshaji huu wa daftari la kudumu la wapiga kura ili kufanikisha zoezi hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama mashirika kwa kweli tutoe rai kwamba wale walengwa wa zoezi hili wanatakiwa kutumia nafasi yao. Kwa sababu wazingatie kwamba wasipofanya hilo hawatakuwa na nafasi ya kupiga kura. Na sisi kama asasi, kwa sababu tumeona kuna vikundi mbalimbali ambavyo kwa vyenyewe vinabeza tu, watumie haki yao hii ya msingi ya kuweza kuhakikisha wanaboresha taarifa zao, wanajiandikisha kulingana na miongozo iliyowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi ili wawe na sifa. Asante sana.
Nashukuru sana. Turudi kwako mratibu.
Ndio.
Umeeleza hapa jinsi mtakavyokabiliana na changamoto hizo ambazo umezitaja. Lete wito wako kwa wananchi ambao na watazamaji wa Uchaguzi TV wanakusikiliza, wanakuangalia hapa kuelekea kwenye zoezi hilo la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Wito wako ni upi na nini mnatarajia kwenye zoezi hili?
Asante ndugu mtangazaji. Wito wangu kwa wananchi watakaposikia itakapofika tarehe 27 na watakaposikia matangazo mbalimbali kupitia vyombo mbalimbali, wasisite kujitokeza, wajitokeze kwa wingi ili waweze kuandikishwa. Watumie nafasi hii kama alivyotangulia kusema mwenzangu hapa, nafasi hii adhimu, kwa sababu hatujui kama zoezi hili litarudiwa. Kwa hiyo tunawaomba wananchi waweze kujitokeza kwa wingi, hasa wenye sifa ambazo tulizitaja hapo awali, wale ambao wanaandikishwa kwa mara ya kwanza, wale wanaohamisha taarifa, wale wanaofuta taarifa, wenye taarifa ambazo tunatakiwa tuzifute, basi wajitokeze, watoe ushirikiano kwa wingi ili zoezi hili liweze kufanikiwa kama lilivyokusudiwa. Lakini pia ninatoa wito kwa wenzetu wadau mbalimbali wa makundi mbalimbali waweze kutumia nafasi hii kuwahamasisha wadau wao ili waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu si rahisi watu wote kupata taarifa kupitia vyombo hivyo, lakini tuna wadau ambao wanaweza kuwafikia. Basi pale wanapowafikia tunawasihi sana waweze kujitokeza ili tuweze kukamilisha zoezi hili la kitaifa kwa kama lilivyopangwa. Asante.
Shukrani sana. Turudi kwako mwenyekiti, tukamilishe kipindi hiki. Una lipi la kumalizia kipindi hiki cha mezani leo?
Mimi ni tutumie hii nafasi. Kwa kweli serikali inatupenda na haki yako inapatikana kwa kufuata miongozo. La sivyo tutakuwa ni wabishi kama tusipoweza kutumia miongozo, taratibu, tukajiandikisha, tukapata sifa za kupiga kura. Hii itatufanya Tanzania yetu iwe ni Tanzania bora, iwe Tanzania Yenye viongozi ambao wameweza kuchaguliwa na sisi wenyewe. Kwa hivi tutaondosha ili adha ya kubisha na kulaumu ikiwa hatutatumia nafasi hii vizuri. Asante sana.
Nashukuru. Mratibu, una lipi la kuhitimisha kipindi hiki?
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Ninapenda kuhitimisha kwa kuambia wananchi mazoezi haya hawatakiwi kuyachanganya. Zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ni maalum kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si zoezi kama lililopita. Maana wengi wanaweza kuchanganya kwamba huenda walipojiandikisha kwenye daftari lile la mkazi wamemaliza. Basi nitoe rai kwamba hii tunapotaka kuwachagua viongozi wetu hawa ngazi nyingine ya madiwani, wa bunge na Mheshimiwa Rais, basi ndio kipindi husika cha kuweza kuboresha taarifa zetu. Asante.
Na mratibu, umezungumzia kuhusiana na baadhi ya wananchi kuchanganya ile uandikishaji kwenye daftari la mkazi ambao umeshapita na huu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Vipi kuhusiana na wale ambao wanachanganya, wanasema mimi sina kitambulisho cha NIDA au sina namba ya NIDA, itakuwaje naruhusiwa kujiandikisha? Hili liko vipi mratibu?
Asante ndugu mtangazaji. Zoezi letu la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura halihusiani na kuwa na kitambulisho cha NIDA. Linahusiana na turejee zile sifa tulizozitamka awali za mtu kuwa na sifa ya kuandikishwa. NIDA, kuwa na namba ya NIDA au kutokuwa na namba ya NIDA sio kigezo cha mwananchi mwenye sifa kutokuandikishwa. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi ambao waliandikishwa mwaka 2015 na 2020 na wakapatiwa kadi za mpiga kura ambao kadi zao hazijaharibika wala kupotea, kwamba kadi zile ni halali na zinaendelea kutumika. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi juu ya uhalali wa kadi zao, zinaendelea kutumika kama kawaida.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hawatahusika kwenye zoezi hili.
Asante. Hawatahusika, hili zoezi halitawahusu moja kwa moja, halitawahusu kwa sababu kadi zile bado zipo na wala hazijapotea.
Asante sana.
Kwani wanaendelea kutumia kadi zao.
Naam. Mratibu, ni vipi kuhusiana na wananchi ambao wana changamoto, kwa maana wengine hawajui kusoma na kuandika na wale walemavu wasioona, utaratibu ukoje kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura?
Asante ndugu mtangazaji. Wananchi wote wenye mahitaji maalum kama ulioyatamka wanaruhusiwa kuja na wasaidizi wa kuwasaidia kwenye kituo cha uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo watakapofika pale wataruhusiwa kuingia wao na wasaidizi wao ili waweze kupata huduma hiyo.
Asante.
Asante, nashukuru.
Mwenyekiti, nimeona umeonyesha kidogo una jambo la kusema. Karibu.
Ni wito wangu tu kwa wananchi wa Tanzania wenzangu, kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Tutumie nafasi hiyo. Asante sana.
Shukrani sana. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, natumai umefaidika na kipindi cha leo, na leo tulikuwa na wageni hapa ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mashirika yasiyokuwa ya Kiserikali katika mkoa wa Iringa na mjumbe wa Baraza la Maadili na Kongo wengine wanaoita Bwana Fidelis Patali. Na vile vile tulikuwa na mratibu wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Iringa Bi Sifael Kivamba. Nashukuru sana kwa kipindi hiki na kuaga mtazamaji wa Uchaguzi TV nikisema kwaheri.